Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala sayyidina rasulillahi al-amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. أما بعد، فيا إخوة المؤمنين ويا حراس العقيدة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال أيضا في سورة أخرى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Awali ya yote ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha kwa mara nyingine kukutana katika nyumba iliyokuwa bora, katika nyumba ambayo ameninasibisha nayo ni nyumba yake. Ni mkutano ambao ameuidhinisha na kuutaja ndani ya Qur'ani na kuufanya kuwa ni sheria katika maisha ya mwanadamu aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliposema: ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', kwamba enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtaponadiwa katika siku kama ya leo, siku ya Ijumaa, yani Sayyidul Ayyam, mchana kama huu, akanadi mwenye kunadi kutuita katika nyumba ya Allah, basi tufanye haraka kukimbilia katika nyumba hii iliyokuwa bora, na tusimamishe ama tuache kila ambalo halihusiani na mkusanyiko huu. Nasi tumeacha mengi tuliyokuwa nayo, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa cheo na kwa daraja aliyokuwa nayo, kila mmoja kwa umuhimu aliyokuwa nao katika mazingira yake ya kijamii ama ya ofisi ama ya nyumbani kwake. Lakini yote hayo yakafikiwa kuwekwa pembeni na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana katika nyumba hii. Lengo ni kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuyatekeleze katika wakati huu. Hili si kwa ujanja wako na wala halihusiani na mipango mizuri uliyokuwa nayo katika ubora wa mipango unayoipangilia kila kukicha, bali ni mashiatullahi wa qudratuhu wa tawfiquhu, mipango ya Mwenyezi Mungu ambayo ameitengeneza na kuiwafikisha ikaenda sambamba na mipango yako wewe, ndiyo iliyotufikisha tukakutana katika nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuwafikisha katika mikutano kama hii ya kheri, kwani ni mikutano ambayo ina tija kubwa kwa maslahi mapana ya kidunia na kiakhera pia. Lakini sambamba na hilo ni kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, habibullah wa khaliluhu, ambaye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ndiyo mbora wa umma huu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wachilia mbali hilo, ndiyo kiumbe bora zaidi katika viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumsalia kwetu kipenzi huyu cha Allah Ni moja ya daraja ambalo litatuwepesishia kufaulu na kufanikiwa katika dunia yetu na akhera yetu. Hatuzipeleki swala hizi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zimwendee Mola ama kumwomba Mwenyezi Mungu amrehemu Mtume kwa nafasi ya Mtume yeye kama yeye, bali tunazipeleka hizi kwa nafasi ya Mtume katika maisha yetu na kwa ule uhitaji tuliokuwa nao kila mmoja baina yetu, ili apate nafasi ya kipekee kwa Allah yenye maslahi mapana fi dunia wal akhirah. Basi uchochoro wetu wa kupita ni kutangamana na kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu usia uliokuwa bora zaidi, usia wenye thamani zaidi katika maisha ya mwanadamu, usia wa kipekee katika maisha yako wewe pamoja na mimi ninayosema juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni sana Mwenyezi Mungu. Tupo katika dunia ambayo matendo mazuri yameenea, matendo mazuri yameipamba dunia, matendo mazuri yamekuwa ni fashion katika ulimwengu, lakini yamekosa takwa katika vifua vyetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila zuri ambalo tunaendelea kulifanya alifungamanishe na uchamungu wa kweli katika vifua vyetu, na kila baya ambalo tunaliepuka kwa sababu ametutaka tuliepuke, iwe ni kuliepuka kwa kutafuta uchamungu wa dhati katika vifua vyetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tumekutana katika Ijumaa ya nne ndani ya mwezi wa mfunguo pili, mwezi wa Dhulqaada, na tukiwa tupo katika karibu sana na masiku ya kuelekea katika ibada ya hija, ibada tukufu ambayo ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Muislamu anazotakiwa na kupaswa kuzitekeleza katika uhai wake pale anapokuwa na fursa na uwezo wa kutekeleza kila moja katika hizo nguzo tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapo miongoni mwetu waliowachagua mwaka huu nao waende kutekeleza ibada hiyo, lakini wapo miongoni mwetu imekuwa ni ada kila ukifika msimu kama huu nao wakabahatika kuenda katika viwanja vitukufu. Kadhalika wapo miongoni mwetu ambao bado wanatamani kwenda katika viwanja vilivyokuwa bora, lakini wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado haukuwafikia kuwa nao miongoni mwa mahujaji waliohiji ama mahujaji watarajiwa katika mwaka huu. Lakini sote kwa nafasi zetu na kwa ujumla wetu, tunachopaswa kufahamu, tupo katika kipindi kitukufu cha kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwakumbusheni katika siku ya leo, kila mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapaswa kujua umuhimu wa kumsaidia mwanadamu mwenzie. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Allah, mwenye kuelewa na mwenye kuthamini kule kuwepo kwake katika ulimwengu, mwenye kuelewa na kuthamini ile nafasi aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote alipokuwa na vyovyote alivyokuwa, ana wajibu wa kujua kwamba kusaidiana ni jambo la muhimu linalompaswa kwa nafasi aliyokuwa nayo kwa muumini mwenziwe ama mwanadamu mwenzie ama kiumbe chochote alichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya miongoni mwa aya ambazo nimezitanguliza katika utangulizi wa khutba ya leo, Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii ndani ya Qur'anul Karim kwa kutunadi kwa sifa ya utu kwamba enyi watu, hakutumia sifa ya waumini Hakusema ya ayyuhalladhina amanu, hakusema sifa nyingine yoyote, bali amekusanya watu bil jumla, ya ayyuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimewaumbeni katika mbea mbili, mbea dume na mbea jike. Yani nimewaumbeni katika aina mbili, miongoni mwenu wako wanaume na miongoni mwenu wako wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, lakini nikawajalia kuwa katika mataifa mbalimbali, vitongoji mbalimbali, maeneo mbalimbali, lakini pia akatujalia kuwa katika makabila mbalimbali. Kule kuwafanya kuwa katika mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu, ili mpate kutambuana. Kutambuana ambako kutakapowafanya kuwapelekeni na mfikie daraja ya uchamungu, kwani inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule aliyekuwa mtukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baina yenu ni yule ambaye amejivika uchamungu ndani ya maisha yake. Kutambuana kwetu ni moja ya mambo ambayo yatatupelekea tufikie daraja ya uchamungu. Ni vipi tutaweza kuufikia uchamungu baada ya kutambuana? Utaona kwamba kutambuana huko anapokuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kujuana ambako kutatufanya tusaidiane katika kuufikia uchamungu wa kweli katika maisha yetu. Ithbatan ala dhalik ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani pia, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, nasaidianeni katika wema na uchamungu na wala msisaidiane katika kutafuta dhambi na matatizo kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, wala msisaidiane katika kutengeneza uadui baina ya ninyi na nyinyi ama baina ya ninyi na Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kusaidiana ni nafasi iliyokuwa muhimu katika maisha ya mwanadamu, popote pale ulipo, vyovyote vile ulivyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika level ya kusaidiana, kwani kusaidiana ndiko ambako kutatusaidia kufika katika daraja ya uchamungu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala rasulillah sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa sanadina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, fa ya ikhwata almu'minina wa ya qurras alaqida, marratan thaniya usikum wa usi nafsi bitaqwa maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine ni wahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatusimulia katika maneno aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja, akiwaambia na akiwataka wayaishi maneno hayo katika maisha yao. Alisema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fid dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhihi. Hadithi imepokewa na Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi hii, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, yoyote yule ambaye akamkunjulia Akamsaidia, akamtengenezea, akamfanikishia muumini kwa kumuondoshea tatizo lolote katika matatizo ya kilimwengu. Una shida, una dhiki, akakuona kwamba huyu ni muumini mwenzangu ana matatizo, anapaswa nimsaidie, akakusaidia kuliondosha tatizo hilo. Nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, malipo ya mtu huyu kwa Allah, Mwenyezi Mungu naye atamuondoshea majanga katika majanga ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kila mmoja anaifahamu kwa mujibu wa maelezo ya Qur'an, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, ndio siku ambayo kila mmoja atashughulishwa na jambo lake. Mtoto atamkataa baba yake, baba atamkimbia mwanawe, mume atamkimbia mkewe, mke atamkimbia mtoto wake. Kila mmoja ana dhiki na taabu zake binafsi zinazomshughulisha. Ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitumia siku hiyo kumuondoshea janga ama tatizo kila yule ambaye katika dunia yake alihusika kumsaidia na kumuondoshea majanga muumini mwenzie. Akaendelea mbele akasema, waman yassara ala mu'siri, na yule mwenye kuepesisha kwa yule aliyekuwa na uzito katika jambo lolote, Mwenyezi Mungu naye atamwepesishia mambo yake fi dunya wal akhirah. Na mwenye kumsitiri Muislamu mwenziwe, Mwenyezi Mungu naye atamsitiri na fedheha za kidunia na fedheha za kiakhera. Mwisho akamalizia kwa kusema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Ikiwa kweli unataka msaada wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako wewe hapa duniani na kesho akhera, basi utafute msaada huo kwa kuwasaidia wale wenzako waliokuzunguka katika maisha yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tutambuane ili tusaidiane, lakini msaada anaotutaka tuwe nao ni msaada ambao utatufikisha katika daraja ya uchamungu, msaada ambao utatufanya tufanikiwe katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio msaada wa kufelishana katika dunia, sio msaada wa kuangamizana katika kutafuta radhi za Allah, sio msaada ambao kesho na kesho kutwa wewe itakuwa ni furaha kwako kwa kufanikiwa upande wako, lakini huku ni furaha kwako kwa kufeli yule ambaye alikuja wakataka msaada na wewe ukajitahidi kumsaidia ilhali unajua unampoteza. Ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewaita katika viwanja vitukufu ndani ya mwaka huu, nendeni katika safari iliyokuwa bora ndani ya maisha yenu, lakini mkijua kwamba wito wa Mwenyezi Mungu kule mnakwenda kufanya ibada, kafanyeni kweli ibada. Lakini mkijua kwamba mnakwenda katika viwanja ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasikizeni kila mtakachokisema, muda wa kuwa mtasimama katika haki inayotakikana katika viwanja hivyo. Nendeni mkiwakumbuka ndugu zenu ambao tumebakia huku nyuma. Najua dhiki na matatizo waliokuwa nayo wenzenu waliobaki, nendeni kule mkawaombee Mwenyezi Mungu awaondolee mazito yao. Lakini nasi pia tunaobakia tusiwe tatizo katika safari za wenzetu. Katika moja yanayotakikana kwa yule aliyepata bahati ya kwenda katika viwanja vitukufu ni kuyaweka sawa maisha yake katika vidonda vidonda alivyokuwa navyo baina yake na waja wenzie katika ulimwengu. Akikufuata ndugu yako akakuomba msamaha kwa jambo ambalo mlikoseana, kwa sababu umepata bahati ya kuitwa, kuwa mkunjufu wa kumsamehe, na wala usiwe tatizo wewe la kumfanya ibada yake iwe ni nzito kula na kukuelekea kwa sababu tu alikukosea na wewe hutaki kumsamehe. Kuwa tayari kumsamehe, na vyema kabisa ukamsamehe kabla hata hajakujia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna ya kusameheana. Usiruhusu wewe katika maisha yako unaingia kulala ndani ya moyo wako una chuki na mtu. Usiruhusu, kwa sababu haujui wewe unapokwenda kulala kesho utaamka. Ikiwa wewe ni mzito kuwasamehe wenzako, je, vipi na wale ambao na wewe pia umewakosea wakiwa na uzito kukusamehe wewe, hali itakuwaje? Kuwa mwepesi kuwasamehe ili uwasaidie na kuwepesishia wenzako ibada zao. Kwa kulifanya hili itakuwa umetenda jambo kubwa, na yawezekana ikawa ni moja katika sababu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe pia akakuweka katika orodha ya watakaokuja katika mwaka unaofuata katika kuelekea viwanja vitukufu vya Makka. Lakini la pili, katika kutambuana kwetu, na kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba yule atakayemkunjulia ama kumsaidia muumini mwenzie shida yoyote ya kidunia, Mwenyezi Mungu naye atamtatulia shida zake. Tusaidiane kutatuliana matatizo ya kilimwengu ambayo tuna uwezo wa kusaidiana. Tupo katika ulimwengu ambao leo wale wote ambao wanaweza kutatua shida za waliokuwa na mahitaji, baina ya wao na wale wenye mahitaji, katikati yao kuna watu. Yani mfano, baina ya tajiri na maskini, katikati yake kuna mtu. Huyu aliyokaa katikati hayupo kwenye utajiri wala hayupo kwenye umasikini. Wakalitafuta jina linalowapendeza na wao wakaona ndio fahari kujiita hivyo, wakajiita machawa. Ni jambo liloenea leo katika ulimwengu, kila mmoja anajiona yeye ni chawa wa mtu mwenye uwezo. Na wala wewe ukipata uwezo wa kifedha na mali, una haja ya kumtafuta mtu wa kutembea naye katika maisha yako, bali una haja ya kuwachuja yupi unamtaka yupi umtaki, kwa sababu wote watakuja kwako. Wapo ambao pia umewazidi umri watakuja kwako, na wapo ambao pia wamekuzidi umri watakuja kwako kukuinamia wewe, kukusikiliza unataka nini. Basi nyinyi ambao mmekaa katikati baina ya wenye mahitaji na baina ya wale ambao wanaweza kuyatatua mahitaji yao, nafasi zenu zitumieni kuwasaidia wale waliokwama katika mambo yao. Kuna watu leo mambo yao hayafiki kwa viongozi kwa sababu mtu wa katikati ameweka kauzibe. Kuna watu leo mambo yao hayafiki kwa matajiri kwa sababu mtu wa katikati ameweka uzia. Kuna watu leo mambo yao hayafiki hata kwa viongozi wa kidini tu. Nini tatizo? Katikati kuna mtu amekaa hapa, yeye ndo anayezuia kwamba huwezi kuona na huyu mpaka yeye, na yeye atakaolipeleka yeye ndio lina nafasi kuliko utakaloenda kulisema wewe. Ni mfano wa yule bwana aliyokuwa akilea vijana nyumbani kwake, amewakusanya maeneo mbalimbali akiwalea katika malezi ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaumu min al-ayami, ikatokea matatizo baina ya mkewe na wanafunzi wake pale ndani. Anarudi nyumbani, anakutana na kijana wake nje katika wanafunzi wake. Mwanafunzi anamuelezea yaliyotokea ndani. Leo kumetokea kadha wa kadha wa kadha, mama amefanya hivi, mama amefanya hivi. Akaeleza alivyoeleza. Alipoingia ndani, shekha akakutana na mkewe, naye pia akamueleza yaliyotokea, lakini maelezo yakapishana. Maelezo ya mama yakawa ni mengine na maelezo ya mwanafunzi yakawa ni tofauti, ilhali maelezo ya mwanafunzi ndiyo ya kweli kuliko maelezo ya mke au ya mama. Masiku yalivyokwenda, shekhe akatambua, lakini katika kumjenga tabia mwanawe na yule mtoto aliyokuwa akimlea, siku moja akamwambia maneno haya, akamwambia, una haja ya kunieleza juu ya maisha yako na mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu ukweli wako wewe sio sawasawa na uongo wa mke wangu. Alimwambia ukweli wako wewe sio sawasawa na uongo wa mke wangu, akiwa anamaanisha kwamba analolisema mke wangu kwangu lina thamani kuliko utakaolisema wewe. Kwa hiyo wewe huna haja ya kunieleza aliyotokea, bali una wajibu wa kutekeleza majukumu yako kwa kuvumilia kwa hali yoyote itakayokuwa. Maisha kama haya leo yameangukia kwa hawa watu wa katikati baina ya mtu na mtu. Kuna mtu yeye ndiyo njia ya kumuona tajiri fulani. Wewe unahitaji kazi, unakwenda kuongea na yeye ili akakusaidia upate kazi. Ama yawezekana ulikutana maeneo wewe pamoja na yule ambaye anaweza kukupa kazi, ukamueleza shida zako, akwambia basi jambo lako limekwisha, kesho njoo saa fulani ofisini, ama kesho wasiliana na huyu. Mwenyewe amekunjulia, jambo linawezekana. Lakini huyu mtu wa katikati, kwa kuwa wewe haukumuonesha kwamba naye kuna pasenti yake atakayoipata katika hiko utakachofanikiwa huko, anapoondoka yeye kazi yake anakwenda kukusilibia tu kule. Hivi unajua yule bwana hana shida yoyote. Unajua hiyo shida moja aliyokuwa nayo anaitangaza mji mzima. Yule juzi nilimuona kwa fulani kaenda kuomba jambo hili, nilimuona kwa fulani kaenda kuomba jambo hili, alafu hata ukimpa anakwenda kulewa, anakwenda kuhonga, hana lolote. Maneno yake huyu yanakubalika haraka sana kwa huyu kiongozi aliyokuwa naye, kwa sababu yeye anamwamini ni mtu sahihi katika maisha yake.
Lakini kumbe anamharibia yule aliyokuwa chini yake. Kwa niseme na nyinyi ndugu zangu ambao mko katikati baina ya watu wenye shida na baina ya watu ambao wana uwezo wa kuwatatulia shida zao wale wenye mahitaji, zitumieni nafasi zenu kuwasaidia waliokuwa chini, msizitumie nafasi yenu kuwaharibia waliokuwa chini. Kwa nini? Kwa sababu mkiyafanya hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nanyi pia atawatengenezeni mambo yenu. Na jione wewe kwa nafasi uliyokuwa nayo, usijidharau. Hata kama ukiwa ni masikini, ile inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na yale maneno Mungu aliyosema wataawanu 'ala albirri wattaqwa, Mungu kasema saidianeni, kwa maana hata wewe masikini umsaidie tajiri, tajiri amsaidie masikini, wewe mwenye elimu umsaidie asiyekuwa na elimu, asiyekuwa na elimu akusaidie wewe mwenye elimu, wewe mkubwa msaidie mdogo na mdogo amsaidie mkubwa. Ndiyo maisha. Mmoja katika mabwana alipata kusema, nimalizie hotuba yangu, alisema maneno anayosema annasu binnas, watu wapo kwa ajili ya watu. Min badwin wa fi hadari, waliokuwa vijijini na waliokuwa mjini. Waliokuwa vijijini wanawahitajia wa mjini, na sisi tuliokuwa mjini pia tunawahitajia waliokuwa vijijini. Wa illam yash'uru khadamun li ba'd, hata kama baadhi yao hawajahisi kwamba wao ni watumishi wa wengine, lakini kila mmoja ni mtumishi kwa mwenzie. Wewe una fedha zako unahitaji kula, lakini hauwezi kwenda shambani kulima, unamhitaji mkulima ili alime aje kukuuzia chakula. Na wewe ambaye hauna fedha, mambo yako unahitaji uyaendeshe, ili uweze kuyaendesha utazipataje fedha za watu? Sio kwa kuiba. Nenda kalime uje uwauzie wenye fedha, upate fedha na ukatimize mahitaji yako mengine. Kwa usije ukajiona kwamba mimi ni alwata, ni baba kubwa, sina msaada ninaohitajia kwa yoyote, bali watu ndio wananihitajia mimi. Iko siku utahitajia kwao, na wao pia hawatakuwa na utayari wa kuja kukusaidia, kwa sababu haukuonesha utayari wa kusaidiana baina yako wewe na wao. Nimalizie kisa kimoja cha bwana mmoja tajiri aliyekuwa katika mtaa, ambaye alikuwa akifungamana na watu, lakini kwa kujiweka grade ya maisha ya juu kuliko waliokuwa chini yake. Ilikuwa watu katika mtaa wakifikwa na matatizo, wakimgongea kumwambia kuna msiba nyumbani, yeye anaona kwamba wanahitajia pesa, anawapa pesa. Wakimfuata, bwana, kuna furaha nyumbani leo, kuna hakika pale, kuna harusi, anawapa michango, kila wanalomfuata nalo, lakini yeye hana habari ya kuhudhuria jambo lolote, hana time, hana muda. Anaamini kwamba wale ndio wana shida na yeye, yeye hana shida nao. Mmoja katika masiku akafikwa na kifo cha mkewe. Alipofikwa na mauti ya mkewe, anahitaji kuyatengeneza mazishi yale kwa jamii aliyokuwa nayo. Pakafungwa maturubani, akamwajiri mtu wa kupita mtaa baada ya mtaa, nyumba baada ya nyumba, atoe habari za msiba uliokuwepo nyumbani kwake. Tarajio lake, kwa kuwa yeye alikuwa akiwasaidia katika shughuli zao na misiba yao kwa michango ya fedha alizokuwa akizitoa, akaamini kwamba nao watamkimbilia haraka, kwa kuwa yeye hana shida nao, bali wao ndio wana shida na yeye. Akapita mtu akatangaza mitaani, lakini hakuna aliyotokea. Ukafika wakati yule bwana akamwagiza mmoja katika hao tunaosimama chawa, nenda kanitafutie watu wa kuja kuonesha kuna msiba. Yule bwana akaenda mjini akatafuta watu. Mjini kuna kazi nyingi, kuna watu wamekaa wanasubiri wapi kuna msiba, wakalia walipwe. Akawakusanya gari nzima akawapeleka pale ili waje kulia kuonesha pale kuna msiba. Walipofika wale walioletwa na gari wakashangaa, mbona hakuna dalili ya msiba? Wanaulizana, mbona hapa hakuna watu wote? Na maana hakuna majirani. Wanamuuliza yule aliyewapeleka, mbona hakuna jirani hata mmoja? Wakamwambia majirani wapo, watakuja. Sio desturi walioizoea katika jamii zao. Wakati wakikaribishwa, mmoja kati yao akafanya upelelezi katika majumba ya jirani, akaenda nyumba ya pili, akagonga, wakatoka wenyewe. Akamwambia, mbona kuna msiba pale, tumekuja kutoka mbali, lakini nyinyi wa karibu hamjatoka, shida ni nini? Wale wakamwambia, shida ni kwamba aliyefiwa hakuwa ni mwenye kushiriki katika matukio ya watu katika jamii aliyokuwa nayo. Tulikuwa tukifiwa tukimfuata yeye anatugea fedha, tukifiwa tukimfuata yeye anatuambia kijana wake atakuja kuyatatua yale yote ambayo tunahitajia yatatuliwe. Lakini yeye alikuwa hana time na kusalimiana na watu, alikuwa hana muda wa kushiriki katika maziko, alikuwa hana muda wa kushiriki katika matukio ya watu. Ndiyo maana leo hakuna jirani aliyekwenda, kwa sababu Tulikubaliana likimfika lolote hatutokwenda, kwani sisi pia hatukuhitaji fedha, tulihitaji ushirikiano wake yeye kama yeye pia. Yule bwana aliporudi akawaeleza wale wenzie, jamani, lililokuwepo hapa majirani wamehususia msiba, na kilichowafanya wahususie ni kwa sababu mwenye msiba hakuwahi kushiriki katika matukio ya kijamii. Mnasemaje? Jawabu likatoka, na sisi pia tuondokeni. Na uzuri wa matukio kama haya, watu huwa wanalipwa kabla ya tukio lenyewe. Kwa kuwa walikuwa washapewa mpunga wao, wakafunga safari nao wakaondoka. Msiba haukuwa na yoyote katika wenye kushiriki katika maziko yake. Somo gani unalipata hapa? Somo unalolipata, ulichokuwa nacho sicho kinachotakiwa katika msaada, bali kwanza unatakiwa wewe kwa nafasi yako. Nafasi yako uitumie kwa vile ulivyokuwa navyo, ndio uweze kuwasaidia watu, kwani iko siku nao pia utawahitajia wakusaidie. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika maisha ya kusaidiana ili tufikie daraja ya uchamungu na tufikie katika level aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-khalifa sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ridwanullahi ta'ala alayna wa ala kulli ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'daka a'da ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوا سيدكم الله تعالى عز وجل وأكبر.
Hii ni Mtoro TV.